Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News hii leo, Clement MZIZE aitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa mara ya kwanza, huku John Bocco na Jonas Mkude pia wakirejea kikosini. Yanga yazuiwa kusajili na FIFA baada ya madai ya Bigirimana kuidai klabu hiyo. Na kimataifa, Haaland mchezaji bora wa mwaka wa wachezaji wa kulipwa nchini Uingereza. Mtazamaji wa PMTV, karibu sana. Hii ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika viwanja vya michezo na nikupe taarifa moja baada ya nyingine. Taarifa yetu ya kwanza ni kwamba wachezaji John Bocco na Jonas Mkude bila kumsahau Clement MZIZE wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chenye wachezaji jumla 25 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON huko nchini Ivory Coast hapo mwakani dhidi ya timu ya taifa ya Algeria, mchezo ambao utapigwa kule nchini Algeria Septemba 7. Kwa kipindi kirefu wachezaji John Bocco pamoja na Jonas Mkude hawakuitwa kikosini, huku Clement MZIZE akitokea Yanga akiitwa kwa mara ya kwanza. Wachezaji walioachwa kikosini ni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe kutoka Simba, bila kumsahau Faisal Salum akitokea klabu ya Azam, kitu ambacho kimewashangaza mashabiki wengi katika mitandao ya kijamii na kuweza kuhoji na kuwaje wameachwa. Lakini pia Stars imeondoka hii leo kuelekea kambini mjini Tunis nchini Tunisia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo ambao utapigwa Septemba 7 kupata tiketi ya kufuzu kule nchini Ivory Coast mwakani, na ni mechi ya mwisho na ambayo Stars inahitaji sare tu, lakini si kupoteza. Endapo pia itapoteza, basi wataangalia matokeo ya Uganda dhidi ya Niger, ambapo tunawaombea Niger waweze kuwafunga ama waweze kutoka na draw, ili Stars itaangalia matokeo ya Stars pamoja na matokeo ya Uganda dhidi ya Niger. Timu zote mbili Uganda na Stars wana nafasi, lakini kila mtu ataangalia matokeo ya mwenzake. Tuende katika taarifa nyingine ambapo klabu ya Yanga imefungiwa kusajili kimataifa pamoja na ndani hadi pale itakapomlipa kiungo wake wa zamani raia kutoka kule Burundi Gael Bigirimana. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la soka duniani FIFA pamoja na TFF baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigirimana alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya ada ya usajili ama signing fee, ambapo Yanga ilitakiwa iwe imelipa ndani ya siku 45 uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikuweza kufanya hivyo mpaka hii leo baada ya maagizo ya FIFA. Twende katika taarifa nyingine ambapo naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amesema wizara kupitia Baraza la Michezo ya Taifa BMT kwa kushirikiana na Shirikisho la Soka Tanzania TFF ipo katika mikakati ya kuziendeleza fukwe za Kunduchi pamoja na Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kukuza mchezo wa soka la ufukweni. Mwana FA amesema hayo leo bungeni katika mji wa Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Kawe Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima alitaka kujua lini serikali itakuja na mpango wa kuitumia bahari kwa michezo mbalimbali ya majini ili kuongeza kipato cha wananchi katika jimbo lake la Kawe. Mwinjuma amesema kwamba tayari TFF wameshaanzisha ligi hiyo tangu Agosti 19, 2023 ambapo hufanyika siku za Jumamosi na Jumapili katika fukwe za Coco Beach na jumla ya timu 16 zinashiriki katika ligi hiyo. Aidha, amelieleza bunge kuwa mwezi Julai mwaka huu timu ya taifa ya soka la ufukweni ilishiriki michuano ya barani Afrika iliyofanyika katika nchi ya Tunisia na kushika nafasi ya tatu nyuma ya Morocco pamoja na Senegal. Kwa maana hiyo mchezo wa beach soccer utaanza unawekewa mikakati katika zile bichi za Kunduchi kule ambapo ndo kunapatikana jimbo la Kawe. Viwanja vitakuwa vikitengenezwa kwa ajili ya beach soccer. Ni majibu mazuri kutoka bungeni kwa wananchi wa Kawe. Twende kimataifa. Mchezaji wa Manchester City Erling Haaland ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa wachezaji wa kulipwa ama PFA, huku Bukayo Saka wa Arsenal akitangazwa kuwa mchezaji bora chipukizi wa mwaka. Mshambuliaji wa kimataifa wa Norway mwenye umri wa miaka 23 alifunga mabao 52 katika mashindano yote katika msimu wake wa kwanza tu akiwa na kikosi cha kocha Pep Guardiola. Haaland aliwashinda wachezaji wenzake Kevin De Bruyne pamoja na John Stones Lakini pia Saka pamoja na Martin Odegaard kutoka Arsenal na Harry Kane wa Tottenham Hotspur ambaye kwa sasa yupo kule nchini Ujerumani katika klabu ya Bayern Munich. City ilishinda ligi kuu ya soka nchini Uingereza, pia kombe la FA pamoja na ligi ya mabingwa barani Ulaya katika msimu uliopita akichukua makombe matatu ama tunaita treble. Tumalize katika mchezo wa tennis ambapo Venus Williams amedai kuwa mchezaji ambaye ameingia katika michuano hiyo ya US Open anaitwa Greet Minnen, labda anaweza kuwa nambari moja katika mchezo wa tennis baada ya kushindwa vibaya kutoka kwa Mbelgiji huyo. Williams mkongwe kabisa huyu raia Marekani alichapwa seti 6-1, 6-1 na Minnen katika muda wa saa 1 na dakika 15 pekee, huku akikabiliwa na kichapo cha tatu mfululizo cha raundi ya kwanza katika michuano yake ya kwanza akiwa nyumbani. Mchezaji wa zamani nambari moja duniani aliulizwa katika vyombo vya habari kuhusu kama ndio atatundika daruga, lakini akasema bado ataendelea kuwepo katika viunga vya tennis kwa mechi zijazo ndani ya msimu huu ambao unaelekea ukingoni. Mtazamaji, tumemaliza katika taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kama kawaida. Na mtazamaji, ni kupeleke sasa katika video yetu ya hii leo. Kama kawaida tunaburudishana baada ya news. Kipa amepanga safu yake ya ulinzi kama unavyojua magolikipa, anaambia safu yake bana, upande wa kushoto ule ukuta na anaweza kaweka kushoto ama kulia ama anaweza kauacha katikati, lakini mara nyingi sana huwa wanaweka upande, afu upande mmoja kipa anaenda ukae. Lakini cha ajabu mtu alipiga pale pale aliposimama yeye sasa kipa. Mwisho wa siku wachezaji wake wakamtoa nduki. Hebu tuangalie kwanza tusimalize.
Moço, pra ali, ó, pra ali, ó. Ei, ali, ó, ei. Ali, moço. Vai. Aí. Isso.
Ya, somona. Afu kipa mwenyewe mtu mzima tu, wachezaji watoto wadogo. Kwa ndio kitu ambacho kilitokea hapo. Mwisho wa siku akaonekana kama vile kafanya njama fulani jamaa afunge kiwepesi. Mtazamaji pia unaweza kutufollow ama kutufuata ama kujiunga nasi katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter na Instagram. Utaandika pale PMTV TZ, utakutana na page yetu, utacomment, utalike kila kitu ambacho tumeweka pale. Na kubwa zaidi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Na ndio mara yako ya kwanza unatazama PMTV Tanzania, nafikiri jibu ni hilo. Basi fanya kusubscribe kwa sababu muda wote utakuwa nasi masaa 24. Kila tunapoweka taarifa yetu yoyote ama video yetu yoyote, tuna vipindi vingi sana, michezo pamoja na burudani na mambo mengine, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuyapata. Mimi nikutakie mpaka wakati mwingine. Naitwa Juma Idi, kwa heri.